Maji yanatoka sasa hivi. Unaona? Kwa sababu ni mnapita. Umenielewa sijui? Kama usipopita hamna maji. Maji yanatoka usiku kabisa, na maji yenyewe yakitoka yanatoka maji ya chumvi. Sasa hiyo haki kweli?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Nani meneja wapo? Yule. Mama anakaa nyumba gani? Mama unakaa?
Mimi nakaa namba 9.
Kuna bomba kwako?
Namba 9. Bomba lipo.
Bomba lipo. Hebu tuone pale.
Liko bomba.
Hebu tuone.
Mzee wangu una NX afu unaingia kabisa karibu.
Mzee nimeshakaa pale. Tatizo wale wengine ndio wanamuingilia.
Unamtoa.
Nani?
Bomba ni la zamani. Kwa hiyo inawezekana ule mfumo wa upitishaji wa maji umekuwa ni mdogo kutokana na nimejaa kutu. Kwa hiyo natakiwa tupatie laini nyingine ambayo ni laini mpya ambayo waliweka, ambayo ndio ina pressure kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tuambie bana, kama ni hivyo tuwekewe. Kama kuna gharama ya kuchajiwa tuchajiwe, tutalipa. Wakatuambia bana, hapa natakiwa mtafute fundi wenu ndio aje awavutie.
Ndio utaratibu.
Umeona? Sasa sielewi kama ndio utaratibu, sijui.
Ndio utaratibu. Sasa ndio nasema sasa mje mlishughulikie. Sawa. Nadhani ni hilo kwa sababu itakuwa hii changamoto kama umeieleza.
Naam, ni bomba la zamani.
Kwa hiyo nakukabidhi wewe uje urekebishe, bibi naye afurahie matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sawa. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru.
Asante. Asante sana mama. Tupo pamoja.
Karibuni sana. Sisi kwa Pangani.
Asante sana mama.
Paulo Simon Mbichibwa ni mpangaji katika nyumba hii na zaidi ya miaka 7. Upatikanaji wa maji ni shida. Maji maksimamu yanatoka saa 7 usiku. Yanatoka muda mfupi, saa moja au 1:30. Baada ya hapo hayatoki tena, na maji yenyewe yakitoka ni machafu. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo. Mchana maji huwa hayatoki. Na tulishajaribu kupeleka malalamiko yetu, jibu tuliopewa tukaambiwa bana, hii bomba ni la zamani la chuma, kwa hiyo kinachotakiwa libadilishwe. Tukaambia ina shida kubadilisha, badilisheni, kama ni gharama tutalipa. Lakini watuambia tafuteni fundi aje achimbe akaunganishe kwenye bomba jipya, kitu ambacho sio taratibu. Imetoka kwa sababu ya ujio wa mheshimiwa. Tofauti na hapo ama maji yanatoka mchana. Tunachota maji kwa jirani ya chumvi. Na sio mbali, ni jirani pale ndio tunachota maji.